Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati Adama mke wa Chifu Zuma alikuwa anaanza kujihisi kwamba alishawahi kuishi kabla hapo zamani, na huku tunaona kwamba alikuwa amefanana sana na Beatrice aliyefariki na kuzikwa. Upande wa pili nako tunaona Joshi alikuwa amezinduka mara baada ya kutibiwa na Mzee Komba, na kile ambacho alichokuwa anataka kufanya ilikuwa ni kufukua kaburi la Beatrice mara baada ya kujua kwamba kuna sehemu alikuwa ameonekana mwanamke aliyekuwa amefanana kwa kila kitu na Beatrice. Lakini pia wale askari waliotumwa na Chifu Zuma kwenda kumaliza kabisa Bosco na kurudi na kichwa chake, wao walikuwa katika wakati mgumu kwelikweli huko katikati ya msitu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya nne. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tukielekea upande wa pili sasa, muda huo ambao wapo katika hali ya hofu na kujipatia imani kwamba watatoka salama ndani ya msitu wa Balungu ulio chini ya kijana Joshi, mvua kubwa ilikuwa imeanza kunyesha. Ilikuwa ni mara baada ya lile wingu zito ambalo lilikuwa linatanda angani kwa muda mrefu sasa kufika kikomo kiasi cha kuweza kushusha mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali, na tena ilikuwa ni mvua ya mawe haswa. Ona sasa jamani, kile ambacho kinatokea. Hata kama lile ndege halitotua, basi mvua naamini kabisa kwamba haiwezi kutuacha salama. Hivi ni kwa nini ulikumbwa na mawazo ya kipumbavu namna kama ile, mshenzi wewe? Yule askari ambaye muda wote alikuwa mtu mwenye woga alikuwa anaongeza kuzungumza maneno hayo kwa sauti ya juu kabisa, lakini mwenzake safari hii hakumjibu kitu zaidi ya kung'atuka kwenye mbavu za mti ule na kisha kutimua mbio, ambapo sekunde chache tu alipotoka, ghafla ule mti ulipigwa na radi nao ukapasuka vipande viwili pale pale. Jamaa alisimama kwanza kusikia sauti ile ya mpasuko wa mti ule. Aligeuka nyuma na kuona namna vile ule mti ulivyokuwa umefanywa. Alishusha pumzi ndefu kwa sababu hakuamini kabisa macho yake, kiasi kwamba iliweza kupelekea kuacha tabasamu la maumivu. Muda mfupi baadaye alimgeukia mwenzake na kisha kumhamasisha waondoke mahali pale, lakini askari yule alikataa kabisa na alikwenda mbali zaidi kuhitaji ndege yule aje amalize tu. Mimi siwezi kabisa kuondoka hapa kwa sababu najua hatuwezi kufika mbali. Ya nini sasa kujichosha ikiwa najua kabisa kwamba nitakufa? Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli askari yule, na pale pale akachomoa kisu kidogo ambacho alikuwa amekihifadhi katika kamba ambayo alikuwa amejifunga kiunoni. Unataka kufanya kitu gani sasa? Mwenzake alikuwa anamuuliza vile swali, lakini yule askari hakumjibu. Akajichanja kwanza kifuani na kisha akamjibu. Najua kabisa kwamba hili ndege linapenda sana damu, kwa hivyo namuita ili kusudi aje animalize tu. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile maneno hayo, yule ndege pale pale naye akatua kando yake. Cha ajabu ni kwamba askari yule alipomuona ndege huyu aliangua kicheko. Alishika sana na huku sauti yake ilikuwa na zamwangu na kupelekea msitu karibia wote kuzizima. Kicheko chake kilikuwa kinasikika karibia kote na kilikuwa kinasikika kwa utulivu kana kwa mvua ile ya mawe. Yule askari wa pili ambaye alikoswa na umeme wa radi aligeuka nyuma yake na kisha kuendelea tu na safari yake. Kiwewe cha hofu pamoja na woga viliweza kupelekea kuanguka chini mara kwa mara, lakini alinyanyuka na kisha kuendelea tu na safari yake. Dakika chache baadaye alisikia yowe. Ilikuwa ni sauti ambayo ilisikika mara moja tu na kisha ilikata. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa iliyomfanya kujua kwamba mwenzake huko nyuma alikuwa amekufa. Yule ndege mkubwa alikuwa ameshamuua. Alikuwa anazidi kuumia kweli kweli katika moyo wake, hasa alipojikuta alikuwa amebaki peke yake tu. Zaidi kilichokuwa kinafanya azidi kujawa na sononeko ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba muda wowote ule ndege ataweza kumua kama alivyofanya kwa wenzake ambao walikuwa wamekwisha tangulia. Alikuwa anawaza hayo na huku alikuwa anazidi kukimbia. Hatimaye sasa askari huyu alifika mwisho wa msitu ule ambao mbele zaidi kulikuwa na ule mto mkubwa uliozunguka msitu wa Balungu. Mahali hapo kulikuwa na maporomoko makubwa ambapo chini ya kina cha maji yale yaliyokuwa yanateremka kulikuwa na miamba mingi ya mawe. Siamini kabisa macho yangu kama kweli nimefanikiwa kufika hapa. Alikuwa anazungumza vile askari huyo, na huku alikuwa na hema haraka haraka mwenyewe. Aligeuka nyuma kutazama namna ule msitu ulivyo. Alitikisa kichwa na kuapa kwamba hatorudi tena ndani ya msitu ule.
Na wakati akiwa katika hiyo hali ya furaha na tabasamu bashasha, ghafla akawa na mti ulikuwa unayumbishwa kana kwamba kulikuwa na kimbunga hatari kilikuwa kinakatiza katika msitu ule. Kitendo hicho kilimfanya askari huyo kuamua kujitosa kwenye yale maporomoko, ikiwa muda ule ule pia joka kubwa likatokea mahali pale ambapo alikuwa amesimama. Joka hilo halikumfuata yule askari. Yamkini liliamini kabisa kwamba kitendo cha huyo askari kujitosa kwenye hayo maporomoko, basi huo ndio utakuwa ni mwisho wake. Hivyo sasa joka hili likarejea ndani ya msitu wa Barungu kama kawaida. Ukubwa wa umbo lake uliweza kupelekea miti kuyumbishwa huko na kule. Tukielekea sasa upande wa pili kwa ndugu yetu Joshi, yeye alinyanyuka pale ambapo alikuwa amelala na kuita jina la Beatrice. Aliita tu jina hilo la binti ambaye alishawahi kuishi naye ndani ya msitu huo. Alitazama huko na kule, sura ambayo alikuwa anaiona haikuwa ngeni kabisa katika mboni za macho yake, lakini hakujali hilo, bali kile ambacho alikuwa anafikiria yeye na kwenda kulifukua kaburi lile la marehemu Beatrice. Lakini ile tu alipokuwa anataka kusimama alianguka tena, na kabla hajafika chini mzee Komba alimdaka na kisha kumlaza pale pale ambapo alikuwa amelala hapo mwanzo. Bado haujawa sawa, vumilia kwanza mpaka dawa itakapokurudisha mwili wako kwenye hali sahihi. Alikuwa anazungumza pale mzee Komba kwa lugha ile ambayo ilikuwa inatumika kijijini Lundu, na hivyo lugha yake ikapelekea maneno yake kuonekana sio lolote wala chochote kwa kijana Joshi, kwa sababu hakuelewa kabisa lugha hii ambayo mzee Komba alikuwa anazungumza. Mzee Komba alikuwa na furaha tele katika moyo wake. Bado alikuwa na imani thabiti kabisa kwamba ipo siku Joshi atakubali kwenda kijijini Lundu kumwondoa Chifu Gato, mwanaume ambaye amekuwa ni tatizo kubwa katika maisha yao. Na hiyo ndiyo sababu iliyomfanya mzee huyo kuzidi kumpatia tiba asilia. Lakini wakati imani hiyo ikiendelea tu kujinyakulia nafasi katika moyo wake, ghafla hali ya Joshi ilikuwa tofauti pale pangoni. Na sasa kijana huyu alikuwa anatapika mfululizo. Ni damu ile ya kijani iliyo ndani ya mwili wake ndiyo ambayo alikuwa anatapika. Hali hiyo ilimchanganya kweli kweli mzee huyo. Alishindwa kabisa kujua afanye kitu gani cha kumsaidia kijana huyo shujaa wa kutegemewa. Ndipo sasa baadaye alihisi jambo. Alidhania kwamba huenda kuna kitu ambacho kiko tofauti na alikuwa anahitaji kukigundua ili kusudi atibu tatizo hilo kabla mambo hayajakwenda mrama. Alikumbuka agano ambalo liliwekwa kwamba mkombozi wa kwanza endapo kama atapotea, basi inaweza kuchukua miaka mingi kuzaliwa mkombozi mwingine tena. Jambo hilo sasa likamfanya mzee Komba kuona bora arejee kijijini Lundu moja kwa moja mpaka kwenye mti wa miungu ili kusudi kuzungumza nayo, apate kujua ni kitu gani cha kufanya ili kusudi aokoe maisha ya kijana huyo. Na wakati mzee huyo anafikiria jambo hilo ambalo lilikuwa ni hatari kwa maisha yake, hasa pindi atakapoonekana mbele ya macho ya askari wa Chifu Gato. Upande wa pili nako Malkia Sierra, ambaye huyu alikuwa makini kusikiliza simulizi ya binti yule ambaye alikuwa anaitwa Nzera, ghafla akashikwa na uchungu wa uzazi pale pale. Kitendo hicho kilipelekea kuishiwa nguvu na kilipelekea kuanguka chini. Nzera alishtuka kweli kweli kuona kitendo kama hicho. Alistaajabu mno na kushindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemkuta Malkia Sierra. Hali ya kuwa katika upande wake Malkia Sierra alipokuwa katika hali kama hiyo, mboni za macho yake zilijaa ukungu wa aina yake, na pale pale sasa alipata kuona mtu aliyefanana kabisa na Bosco alikuwa anamkaribia pale ambapo alikuwa ameangukia. Muda mfupi baadaye taswira ile ya Bosco ilipotea. Safari hii ikamjia taswira mbili, ambayo hii moja ilikuwa ni taswira ya babake mzazi na nyingine ilikuwa ni taswira ya mamake mzazi. Na punde si punde taswira hizo zote mbili nazo zikapotea, na sasa ilimjia taswira ya ajuza yule ambaye alimsaidia miaka mingi iliyopita. Ajuza huyo kwa njia ya maono alimuhimiza Sierra kurudi kule msituni Lundu. Sarai, mtoto wako tayari ameshakuwa, lakini yuko kwenye mashaka kupoteza maisha muda wote ule. Utahitaji kumwona kabla hajapoteza maisha, lakini pia huenda wewe ndio ukawa msaada pekee uliobakia kwake. Ilikuwa nazungumza pale taswira ya ajuza yule na kisha kupotea machoni kwa Malkia Sierra. Hapana, hapana, nahitaji kumwona mtoto wangu, nahitaji kumwona mwanangu. Malkia Sierra alinyanyuka ghafla na kisha kuzungumza maneno hayo. Alipotazama huko na kule, akajikuta yuko katikati mwa watu ambao walikuwa na watawala, na miongoni mwa watu wale alikuwemo Derrick ambaye yeye pekee ndiye aliachia tabasamu. Kitendo hicho kikamfanya Sierra kuamini 100% kwamba huyu mzungu Derrick alikuwa anajua vizuri mahali alipo mtoto wake na wapi. Kwa hivyo sasa alitikisa kichwa ishara kukubali jambo fulani, Na huku katika moyo wake alikuwa anafikiria kumpatia jukumu mwanaume huyu kuongozana naye kuelekea huko katika misitu ya Balungu kumuona mwanae. Lakini muda huu ambao Malkia Sierra anafikiria kumtafuta mtoto wake Joshi, kijakazi wake wa kike alimletea dawa ambayo ilikuwa ndani ya kibuyu kidogo. Kijakazi huyu alichuchuma na kisha kumnywesha dawa hiyo. Ni wazi kabisa kwamba hali hiyo imekuwa ikimtokea mara kwa mara Malkia Sierra. Alikunywa mafunda matatu na funda la nne akalitema na kulipuliza, kitendo kilichopelekea watu wale ambao walikuwa wamemzunguka kusambaratika. Ili hali muda ule ule mmoja kati ya wale watu alitoa wazo la kuacha nafasi ili kusudi Malkia Sierra apate hewa safi na salama. Akanyanyuliwa na kisha alikalishwa kwenye kiti. Pole za hapa na pale nazo hazikuwa mbali na vinywa vyao. Kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa anampatia pole Malkia Sierra. Dakika kama 15 baadaye Malkia Sierra akamuita Deriki, naye mwanaume huyu alitia wito haraka sana kana kwamba alikuwa anajua vizuri kitu gani ambacho alikuwa anaitiwa. Ule mkufu uliutoa wapi? Alikuwa anauliza vile swali Malkia Sierra, japo kwa taabu, kwa sababu hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa. Sijui ni kujibu kitu gani Malkia, lakini naweza kukuelekeza aina ya mtu ambaye nilimkuta na ule mkufu. Alikuwa anajibu vile mzungu Derek. Zungumza na kusikiliza. Ni kijana fulani hivi ambaye kimonekano wake umefanana naye kabisa baadhi ya vitu, hususan kama kope za kwenye macho pamoja na sura yako kwa mbali. Sikumjua kwa jina anaitwa nani, ingawa nina uhakika 100% kwamba yule ni mtoto wako. Alikuwa anazungumza vile Derek. Unaweza kunipeleka? Malkia Sierra alikuwa anamuuliza vile Derek kwa mara nyingine tena, lakini swali lake lilikuwa ni gumu kujibiwa haraka na bwana Derek. Alitafakari kwanza kwa muda, ambapo aliweza kukumbuka namna alivyoshiriki kwenye kifo cha yule binti ambaye alikuwa anaitwa Beatrice. Alihisi kabisa kwamba huenda asitoke salama mbele ya macho ya kijana Josh, japo alikuwa anapenda sana kuwakutanisha. Lakini mwisho wa siku Derek alikubali, ingawa aliweza kutoa tahadhari ya hatari eneo ambalo aliweza kumuona. Sasa alikuwa anazungumzia aina ya watu ambao walikuwa wanaishi katika himaya ile. Alikwenda mbali zaidi na kusisitiza kwamba ilikuwa ni hatari kwa watu ambao ni tofauti na wao jinsi walivyo. Himaya hiyo sio nyingine bali ilikuwa ni ile ya watu wafupi ambao huwa hawapendi kabisa kumwona binadamu mwingine ambaye yuko tofauti na wao jinsi walivyo. Unaofahamu msitu ambao unaitwa Balungu? Malkia Sierra aliongeza kumuuliza vile swali Derek. Derek naye alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alikataa kutoufahamu msitu huo. Watu wafupi je, unaofahamu? Alikuwa anauliza vile swali Malkia Sierra, na punde si punde alipaza sauti kuwaita askari watatu. Nao walitii wito haraka sana, ambapo aliwapatia maagizo ya kuandaa silaha kwa ajili ya kesho watakapofunga safari kuelekea huko kumtafuta mwanae. Fueni vyuma vizuri, kesho tuna safari ndefu sana. Alikuwa anazungumza vile Malkia Sierra na kisha kutoa amri majukumu mengine yaendelee. Na kwa kuwa dawa ambayo alikuwa amepewa ilifanikiwa kurudisha hali yake na kuwa nzuri, kwa hivyo hakuwa na budi kumrudia tena Nzera ili kusudi apate kueleza amefika vipi katika himaya ya msitu huo. Tukielekea upande wa pili tena nako, yule askari wa Chifu Nzuma aliyebahatika kutoka ndani ya msitu wa Balungu salama alionekana alikuwa kwenye fukwe ya mto ule akiwa amejilaza kwenye mchanga. Alikuwa ameishiwa nguvu kabisa, na huku sehemu mbalimbali ya kichwa ilikuwa inaonyesha kuvuja damu. Ndege wale ambao walikuwa wanapenda kula mizoga walionekana angani, walikuwa naruka huku na kule tayari kwa ajili ya kujiandaa ili kusudi kumshambulia askari yule ambaye pengine walihisi kabisa kwamba alikuwa ameaga dunia. Lakini kabla ndege wale hawajatua, ghafla mabinti watatu walifika mahali pale. Mabinti wale walikuwa na mitungi, walifika mtoni pale kuchota maji, lakini walipomwona askari yule pale kando ya mto walishtuka kweli kweli. Walidondosha mitungi yao na kisha kutimua mbio, ambapo huku alitoa taarifa juu ya kile ambacho alikuwa amekiona kule mtoni. Chifu Zoma alishtuka kusikia habari hiyo. Aliwateua askari kadhaa na wakaelekea huko ambako kweli walimkuta mwenzao yuko hoi hajiwezi, na kibaya zaidi alikuwa akipumua kwa mbali. Walimbeba na kisha kumfikisha mbele ya Chifu Nzuma. Wenzako wako wapi? Kwa sauti ya juu kabisa Chifu Nzuma alikuwa anamuuliza vile askari huyo. Wamekufa mtukufu chifu. Msitu wa Balungu kusema kweli kabisa haufai. Tafadhali sana mtukufu chifu, usithubutu kabisa kuwatuma vijana wengine kuelekea huko. Kuna ndege wa ajabu sana, kuna kiumbe ambacho hakifai kabisa.
Alikuwa anajibu vile kwa shida kweli kweli askari huyo, na kisha alikata roho pale pale. Kwa hivyo basi askari wale ambao walikuwa wamebahatika kukanyaga kwenye msitu wa Balungu walikuwa wote wameaga dunia, japo kuwa askari yule aliyemuasa Chifu Zuma juu ya hatari iliyoko kule Balungu alikuwa amechelewa kufa kuliko wenzake, lakini naye alikuwa ameshafariki tayari. Zaidi alikuwa amefia mikononi mwa Chifu Zuma mwenyewe. Kwa sasa chifu huyu akajikuta alikuwa anapoteza askari wake wote, na pia hakuambiwa chochote kutoka kwa mwenda wazimu Bosco. Chifu Zuma alikuwa anahisi kupagawa. Mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anaumia sana katika moyo wake kiasi kwamba alikuwa anajiona kama yeye pia ni mwendawazimu mtarajiwa, kwa sababu kwa kipindi kifupi tu alikuwa amepoteza watu wengi ambao walikuwa ni muhimu kwake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa ametokea kumwamini kama Mburu, lakini naye alikuwa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na katika mkumbo huo huo akajikuta alikuwa anapoteza askari wake sita wengine. Na kabla mambo hayajakaa sawa, anaingiwa na kibarua kizito cha kutakiwa kujua mkewe Adama alikuwa ni nani hasa mpaka aseme kwamba aliwahi kuishi kabla ya kuishi. Chukueni mwili huu na kisha mkaufukie. Nahitaji kupumzika kwanza kwa sasa, alizungumza vile Chifu Zuma, na kisha kutembea haraka haraka kuingia ndani kupumzisha akili yake, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa anahisi mambo yalikuwa yanavuruga ubongo wake. Alikuwa anahisi kuchoka mwili pamoja na akili Chifu Zuma. Wakati Chifu Zuma akiwa kwenye hali hiyo ya kupagawa, na huku Malkia Sierra naye akiwa na shauku kubwa kuingia katika msitu wa Balungu kumuona mtoto wake, upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam sasa anaonekana Mama Hajrat alikuwa katika hali ya ukiwa. Polepole machozi nayo alikuwa anamtoka kwenye paji la uso wake. Hali hiyo ilikuwa inamtokea mara baada ya kuulizwa na rafiki yake wa kipindi kirefu ambaye kitambo kirefu alikuwa ughaibuni kibiashara. Alivyorejea Tanzania, alifika na kisha kumtembelea mamake na Hajrat, na hapo ndipo alipomuuliza maendeleo ya watoto ambao waliwaacha wakiwa bado wadogo miaka hiyo, ambao hawa ni Hajrat pamoja na Fatima. Kwa hivyo sasa kilio hiki cha Mrs. Hashim kilimshtua kweli kweli mwanamke huyu na kushindwa kabisa kuelewa ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinamfanya mwenzake atoke na machozi. Kuna kitu gani ambacho kilitokea jamani, Mama Hajrat, mbona unanitisha? Alikuwa anauliza vile swali mama huyo kwa taharuki kubwa kweli kweli katika moyo wake. Mke wa Bwana Hashim alimwomba radhi kwanza besti yake na kisha akamwambia sababu ambayo ilikuwa inapelekea yeye kutoka na machozi namna kama hiyo, kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya Fatuma. Fatuma mwanangu, kusema kweli kabisa anautesa sana moyo wangu mpaka sasa. Licha kwamba babake aliamua kutundika turubai na kutangazia ndugu na jamaa msiba wake, lakini bado moyo wangu umekuwa ni mgumu sana kuamini kama kweli Fatuma wangu alifariki. Sina imani kabisa na hilo. Naamini kabisa kwamba ipo siku mwanangu atarejea nyumbani salama. Alikuwa anazungumza vile Mrs. Hashim kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni ndani yake. Ni kwa nini sasa mliamua kufanya kama hivyo ilhali hamjaiona hata maiti yake? Alikuwa anauliza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli swaiba wake na Mrs. Hashim. Mwanamke huyu alikuwa na mbali zaidi kudai kwamba ilikuwa ni kosa ambalo alikuwa amelitenda. Ilikuwa ni lazima waone kabisa maiti yake ndipo athibitishe kwamba kweli mtoto alikuwa amefariki. Na huo mliofanya ni kama uchoro tu. Hamkupaswa kabisa kufanya kama hivyo. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile, na tena alikuwa anazungumza kwa msisitizo na ghadhabu kubwa kweli kweli katika moyo wake, akiwa anaonyesha kutokufurahishwa na kile ambacho alikifanya Mama Hajrat pamoja na mumewe juu ya mtoto wao Fatuma ambaye alikuwa amepotea miaka mingi iliyopita. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Najua vizuri kabisa kwamba wewe ni ustadhati, sio? Lakini kwenye hili yakubidi upige moyo konde, kwa sababu ni jambo la msingi na lenye faida kwako na mumeo pia. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale mwanamke huyo. Mama Hajrat akanyanyua uso wake ambao ulionyesha kuchoshwa na machozi, na kisha alimgeukia na kumpatia sikio kusikiliza besti yake kile ambacho alikuwa anatarajia kumwambia. Ni jambo gani hilo rafiki yangu? Kuna mzee mmoja hivi ni mtaalamu nguli tu wa mambo ya kienyeji, na kwa namna ulivyonisimulia kuhusu binti yako Fatuma alivyoanzisha mahusiano na kijana mpiga debe, nahisi kabisa kwamba kuna mchezo atakuwa alifanywa. Uzuri wa Fatuma, sura, umbo pamoja na imani ya dini ya Kiislamu alionayo, sio rahisi kabisa kurubuniwa kiasi kama kile na maskini wa namna kama ile. Amini kabisa kwamba vijana wengi sasa hivi, hasa hawa wanaokuja mjini kutokea mashambani, mikoani, Huwa wanakuwa na desturi yao ambayo wao wanasema kwamba wanaaga nyumbani. Wanachanja dawa kwenye miili yao, vile vile wanakula nadhiri kama ndio kuaga kuja mjini. Alikuwa anazungumza vile huyu mama kwa kusisitiza kabisa. Alikunywa maji kidogo kulainisha koo lake na kisha aliendelea kuzungumza. Lakini pia besti, na kupasa utambue wazi kabisa kwamba hapa mjini, hasa kwenye jiji kama hili la Dar es Salaam lenye kila aina ya maisha, kuna watu ambao mchana ni wanadamu, lakini usiku sio binadamu kabisa. Najua kwa jinsi vile ambavyo nazungumza kirahisi huwezi kabisa kunielewa namaanisha kitu gani. Inawezekana binti yako akawa alizama kwenye penzi la mtu ambaye sio binadamu wa kawaida. Alikuwa anazungumza vile huyu rafiki yake na Mrs. Hashim. Lakini bado unanifumba, nashindwa kabisa kukuelewa. Mimi namhitaji mwanangu kwa vyovyote vile, akiwa hai ama hata akiwa amekufa, mimi sitojali. Kile ambacho nahitaji ni mwili wa mwanangu tu basi. Tafadhali sana, kama unajua jinsi ya kunisaidia naomba ufanye kama hivyo, niko chini ya miguu yako rafiki yangu kipenzi. Maneno haya ya mwanamke huyu yalimfanya Mama Hajrat kuingiwa na shauku ya kutaka kujua ukweli wa mambo juu ya binti yake Fatuma. Alinyenyekea kwa saiba wake ili kusudi amfumbulie fumbo hilo ambalo lilikuwa ndani ya kichwa chake kwa miaka mingi, akishindwa kabisa kuelewa mtoto wake Fatuma alikuwa wapi. Sawa, mimi niko tayari kabisa kukupeleka kwa mtaalamu. Anaitwa Mzee Kandoro. Nilipotoka ughaibuni, jambo la kwanza kabisa nilimuulizia yeye, na nilikwenda kumuona na kisha nikampatia zawadi kwa sababu najua vile ambavyo alinisaidia. Kwa hivyo hata wewe najua kabisa kwamba atakusaidia kujua mahali alipo binti yako ni wapi, na ataweza kutengeneza dawa za kumvuta pia. Vile vile lazima tujue yule shamba boy aliyemrubuni binti yako ni nani haswa. Nenda kajiandae tuelekee huko upesi sasa hivi. Nenda kajiandae. Alikuwa anazungumza vile huyu swaiba wake na Mama Hajrat. Lakini tafadhali sana na kuomba hii iwe siri. Iwe siri kati yangu mimi na wewe tu basi. Si unajua tena kwamba japo hili jambo ni la msingi sana kwa upande wangu, lakini sitaki kabisa ajue mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza vile Mama Hajrat, na huku alikuwa ananyanyuka na kuzipiga hatua kuingia chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa mtaalamu Mzee Kandoro, ambaye alikuwa anatarajia aweze kuwatatulia fumbo ambalo lilikuwa linasumbua ubongo wao. Lakini pia vile vile walikuwa wanahitaji kujua kijana yule alikuwa ni nani haswa, kwa sababu kwa nyakati tofauti tofauti tetesi zilikuwa zinavuma ya kwamba katika 100%, 30% ya watu ambao walikuwa wanaishi hapa Dar es Salaam sio binadamu wa kawaida. Yapo majini, wapo sea kwa maana kwamba misukule, lakini pia zipo roho chafu ambazo hizo mara nyingi huzurula nyakati za usiku. Unajua vizuri kabisa kwamba mimi na wewe ni zaidi ya marafiki, na ndio maana nimejitolea kukusaidia kukupeleka huko, sawa? Alikuwa anazungumza pale swaiba huyo, na huku alikuwa anaachia tabasamu murwa. Dakika kama 10 tu baadaye, Mama Hajrat alitoka chumbani na huku alikuwa amependeza haswa. Tunaweza kwenda sasa, alizungumza vile Mama Hajrat na kumfanya swaiba wake kunyanyuka kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia. Alimwagia sifa kedekede kwa namna vile ambavyo alikuwa amependeza na aina ya uturi ambao alikuwa ananukia. Lakini kabla hawajaanza safari, Mzee Hashim aliingia pale sebuleni. Moja kwa moja alipitiliza mpaka chumbani ambako huku alimuita mke wake. Ingawaje hata hivyo wanawake hao walionekana kupigwa na taharuki aina yake, kwa sababu Mzee Hashim aliingia tu moja kwa moja bila hata kuwasalimia. Jambo hilo likamfanya mama huyo kuingiwa na wasiwasi juu ya uwepo wa safari yao. Lakini Mama Hajrat alimuondoa hofu na kumhakikishia kwamba safari hiyo ipo. Kulikuwa ni tena kuna tatizo ama? Maana naona hata salamu hakuna, kana kwamba umekuta visiki pale sebuleni wakati unaona kabisa kwamba kuna mgeni. Alikuwa anazungumza vile Mama Hajrat mara baada ya kutia wito wa mumewe huko chumbani. Hajrat amenipigia simu hapa na kisha amenitaarifu kesho kutwa safari yao inaanza rasmi kabisa. Kwa hivyo sasa jukumu letu hapa ni kumwombea dua tu. Kwa hivyo basi andaa chakula sasa hivi na kwenda kumwita ustadhi aje tushikamane katika ile. Alikuwa anazungumza vile Mzee Hashim hakujua kabisa kwamba mke wake tayari alikuwa ameshapanga safari yake. Lakini unataka kupinga, si ndo manake? Ina maana kwamba hutaki mtoto wetu tumuombee dua ili kusudi Mungu ambariki aende salama na arejee salama huko ambako anakwenda? Mzee Hashim alikuwa anafoka vile kabla hata mke wake hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Lakini mimi sikuwa na maana hiyo mume wangu. Lakini tu hili jambo limejitokeza wakati kuna jambo jingine limetokea.
Ni jambo la msingi zaidi kuliko hili, si ndio manake? Na ni jambo gani hilo ambalo lina ushawishi zaidi kuliko hili? Alikuwa anang'aka vile mzee Hashimu na kumfanya mama Hajra tukiingiwa na kiwewe. Alikuwa anahofia kumwambia ukweli mumewe kwa sababu huyu bwana Hashimu hakuwa ni muumini kabisa wa kuamini kwenye shirki. Hivyo basi hali hiyo ilipelekea kimya kutanda mahali hapo. Mzee Hashimu yeye alisubiri jawabu kutoka kwa mke wake, na tena jawabu ambalo linaweza kumshawishi kuahirisha dua ambayo hii ni muhimu kwa mtoto wao pekee ambaye alikuwa anatarajia kusafiri kuelekea huko msituni Lundu. Tukielekea sasa huko msituni, mara baada ya kulala kwa takriban masaa yapatayo mawili, hatimaye sasa Chifu Zuma anaamshwa na kijakazi wake. Anampatia habari njema ambayo inamfanya Zuma kuachia tabasamu bashasha. Una uhakika kabisa kwamba hizo ni nyayo zake? Nina uhakika kabisa mtukufu chifu. Alikuwa anajibu vile kijakazi huyo na kisha kumwonyesha ganda la ndizi, alafu akaendelea kuzungumza. Hiyo ndiyo silaha pekee niliyotumia mtukufu mfalme. Nilitumia ujanja na maarifa makubwa sana kuzipata nyayo zake. Nilimtegea kitu mlangoni, alipokanyaga alianguka mpaka chini, ndani yake ilikatika. Kwa hivyo sasa ikabidi akanyage chini na mara moja kurejea ndani. Nafasi hiyo mimi ndio nikatumia kuchota nyayo zake, na ndio hizi hapa nimefanikiwa. Umefanya kazi nzuri sana. Alikuwa anampongeza vile chifu, na huku alikuwa anamtazama kijakazi huyo kwa jicho ambalo halikuwa linaonyesha kufurahishwa aidha hata kuchukizwa na kile ambacho alikuwa amefanya. Alielekea kwenye nyumba kubwa, moja kwa moja alizama chumbani ambako huku alimkuta mke wake Adama alikuwa ameketi kitandani, na huku alikuwa amejinamia tu. Mkono wa kushoto alikuwa ameshika tama kana kwamba kulikuwa na tatizo. Vipi tena mke wangu, kuna tatizo? Kwa mshangao mkubwa Chifu Zuma alikuwa anamuuliza vile. Nimeumia hapa na sijui kabisa kijakazi wako ana lengo gani na mimi. Naona bora hata niondoke kwenye hii himaya nikatafute mtu wa muhimu katika maisha yangu. Zuma, umeshindwa kabisa kunifanya nijihisi mwenye furaha. Umekuwa ni mzito sana kutoa maamuzi kwa kile ambacho nakitaka mimi. Nafanya kitu gani sasa hapa? Si bora hata niondoke zangu tu. Alikuwa anafoka vile Adama. Kwa unyenyekevu mkubwa, upole pamoja na simanzi nzito ndani yake, Chifu Zuma alimuomba radhi mke wake sambamba na kujifanya hajui kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikwenda mbali zaidi na kumwahidi kwamba atatoa adhabu kwa kijakazi wake ambaye amethubutu kufanya kitendo kile. Ingawa wakati anamwambia maneno hayo alikuwa anaonekana kumtazama kwa jicho la walakini. Maneno ya huyo binti alikuwa anazidi kumweka katika wakati mzito kwelikweli wa kung'amua mambo ambayo yalikuwa yamejificha juu yake. Adama aliendelea tu kuzungumza. Hapana, wala usifanye kabisa hicho ambacho nataka kufanya. Ingawa umekuwa ni kiongozi wa ajabu sana kuwahi kutokea. Siku zote umekuwa na maamuzi ya kukurupuka tu. Unashindwa kukaa chini kufikiria jambo kabla ya kuamua. Badala yake unajikuta unapoteza watu wako kiholela kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Adama. Alisema na kisha kutembea hatua mbili na kumpatia mgongo Chifu Zuma ambaye naye pia alikuwa anaonekana kuendelea kumtazama kwa hofu kubwa ndani yake. Mwisho wa siku akamuuliza swali. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo mke wangu? Siku zote wanasema kwamba asiyejua maana hapaswi kabisa kuambiwa maana. Adama alikuwa anajibu vile kwa dharau kubwa kweli kweli. Usinijibu kwa namna vile ambavyo unajisikia wewe. Nina roho mbaya kuliko unavyofikiria Adama, sio? Nina roho mbaya kuliko vile ambavyo nafikiria Adama. Na sio kwamba nashindwa kwa kufanya chochote, hapana. Na wala huna uhuru huu ambao unafikiria wewe unao. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma. Safari hii alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaonyesha kutofurahishwa na kauli za Adama. Lakini Adama hakuonyesha upole, bali naye alipanda juu kwa kudai kwamba yuko tayari kuondoka hata muda ule ule. Maneno hayo yalikuwa yanazidi kumjengea picha tofauti Bwana Zuma, na hakumjibu chochote zaidi ya kutaka kujua ni nani binti huyo, kiasi kwamba amekuwa na kauli nzito ambazo hapaswi kabisa kuambiwa mtu kama yeye. Chifu Zuma alitoka ndani na huku alikuwa amejawa na hasira katika moyo wake. Alimuita kijakazi wake na kisha wakarudi kule nyumbani kwa mtaalamu Mzee Kobe, na huku alikuwa na udongo uliokuwa na nyayo za Malkia Adama. Ilikuwa ni jioni tayari na jua lilikuwa limeshazama. Giza totoro nalo lilikuwa linaonekana kuingia katika vijiji hivyo ambavyo vilikuwa vimeuzunguka msitu wa Balungu. Mtaalamu Mzee Kobe alipokea ule udongo, na mbali zaidi aliwapongeza kwa kuleta udongo, kwa kuwa udongo ule ulikuwa umechora kabisa nyayo halisi ya Adama.
Hivyo basi aliwahakikisha kwamba jambo hilo linakwenda kutatuliwa. Hayo yakawa ni matumaini ambayo Chifu Zuma aliweza kuyafurahia. Ingawa alimsihi kesho yake alfajiri ndiyo kazi itaanza rasmi. Jambo hilo chifu hakufurahishwa nalo. Alimwamrisha lifanyike muda ule ule na sio kesho alfajiri. Lakini mzee Kobe akamweleza Chifu Zuma matatizo yanaweza kutokea kama tu atafanya jambo hilo muda ule. Siku zote jua likishatoweka basi mizimu haiwezi kabisa kuleta majibu. Badala yake mimi na hata wewe muhusika mkuu wa jambo hilo unaweza kujikuta ukipata matatizo makubwa sana. Kwa hivyo tafadhali sana mtukufu chifu, niko chini ya miguu yako. Niwe radhi ingawa na kuhakikisha kwamba kesho mapema kabisa kazi itakwisha. Alikuwa anazungumza vile mzee Kobe. Tukielekea upande wa pili kule kwa Malkia Sierra, kazi ya kufua vyuma ilikuwa inaendelea tu katika himaya ile ambayo ilikuwa inamilikiwa na Malkia Sierra. Kijana mzungu Derrick ndiye ambaye alikuwa kiongozi mkuu, ambaye huyu aliweza kuwaelekeza namna ya kuunda silaha. Jamaa alikuwa anatumia kila ujuzi wake kuunda silaha aina mbalimbali, hata zile ambazo watu wale wafupi walikuwa hawana. Baadhi ya ndege ambazo zilikwama maeneo mbalimbali ndizo ambazo watu pori hao walikuwa wanatumia kupata vyuma mbalimbali. Baadhi walibeba na kisha kuleta huku, wengine walikuwa wanafanya shughuli za kuvifua, ili hali Derrick naye shughuli kubwa ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa ni kutengeneza silaha imara. Kuna silaha za kushambulia ukiwa mbali, lakini pia aliunda silaha zile ambazo ukimjeruhi adui hawezi kabisa kuwa na uwezo wa kushambulia. Migongano ya vyuma vinafanya Sonko kuhisi uwepo wa kambi nyingine maeneo ya karibu na pale. Kwa sasa alipania kufika kwa haraka sana akiwa na lengo lile lile la kufanya msako wa kutaka kujua ni wapi alipo Sarai, ambaye Chifu Gato amebaini kwamba bado alikuwa hai mara baada ya kutoroka kwa kipindi kirefu katika himaya yake. Wakati Sonko anazidi kujongea, alikuwa anahisi nyuma yake kulikuwa na watu walikuwa wanakuja pale ambapo alikuwa amesimama. Kwa sasa ikabidi ajifiche. Muda mfupi baadaye aliweza kuwaona wanaume saba walikuwa wamebeba vyuma walikuwa wanaelekea kule ambapo ilikuwepo ile ngome. Mtu wa mwisho kabisa Sonko alimmaliza kimya kimya bila hata kupiga kelele. Alipohakikisha kwamba alikuwa amepoteza maisha, alimvua mavazi yale ambayo alikuwa amevaa na kisha aliyavaa yeye. Alijitwisha mzigo ule wa chuma ambao alikuwa amebeba yule askari, na sasa alikuwa anaingia kwenye ngome ya Malkia Sierra, hata asiwe na uhakika kwamba hayo ndiyo yalikuwa ni makazi ya Sarai. Alichokuwa na ngoja yeye papa pazuke asubuhi na kisha chunguze vizuri wakazi wa himaya hiyo. Endapo kama hatamuona mlengwa, basi ataendelea tu na safari yake mpaka atakapompata Sarai. Ufuaji wa vyuma ulikuwa unazidi kuendelea tu. Utengenezaji wa silaha nao ukashika hatamu, na pindi kazi hiyo ilipokuwa inaendelea, mzungu Derrick alipaza sauti kumuita moja kati ya watu muhimu katika himaya hiyo. Huyu alikuwa anaitwa Mbalu, na ndiyo huyu ambaye Sonko alikuwa amemmaliza na kisha kuyavaa mavazi yake na kujifanya kwamba yeye ndiyo Mbalu. Na sasa Mbalu alikuwa anaitwa na Derrick, mwanaume ambaye alikuwa amedhamiria kumkutanisha Joshi pamoja na Malkia Sierra, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kijana yule ambaye yeye alikuwa anamuita mtu pori ilikuwa ni damu halali kabisa ya Malkia Sierra. Na sio hivyo tu, Derrick alikuwa amepania kabisa kumrudisha katika maisha ya kawaida Sierra na kumwondoa kabisa katika maisha hayo ya porini. Kuna jambo naona kabisa kwamba haliko sawa hapa jamani, alizungumza pale Derrick mara baada ya kumuita Mbalu kwa muda mrefu bila kuitikiwa. Maneno yake yalipelekea hofu kutanda mahali hapo, na hata milio ya vyuma ambavyo vilikuwa vinagongwa na kufuliwa ilikoma, na kila mtu alikuwa anamtazama mwenzie. Ndipo sasa miongoni mwao alisimama mmoja na kisha kuhoji jambo gani hilo ambalo Derrick alikuwa ameona kwamba haliko sawa. Naona Mbalu simuone kabisa hapa, na nyinyi mmekaa kindezi ndezi tu, hamuelewi kabisa kwamba mwenzenu hayupo. Hakuna hata mmoja ambaye anamuuliza, wakati mnatambua kabisa kwamba yeye ndio muhimili mkubwa kwenu. Si ndio mkuu wenu huyu ama? Na kama ndio, mbona hakuna kati yenu ambaye anathubutu kujaji? Alikuwa anafoka vile Derrick, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika. Derrick, sisi wote mawazo yetu yapo hapa kwenye utengenezaji wa silaha, na akili yetu kwa 100% nafikiria safari ya hapo kesho. Na isitoshe Mbalu tumerudi naye, na alikuwa ni mtu wa mwisho kuingia hapa kwenye ngome. Kwa hivyo unapopanua mdomo wako na kisha kuanza kutoa lawama kwa matamshi ambayo unayawaza wewe, inatakiwa ukumbuke upo sehemu gani. Kwa macho ya kawaida tu wewe sio mwenzetu. Upo hapa kwa nguvu ya Malkia Sierra. Lakini laiti kama sio Malkia Sierra, sidhani kama ungekuwa hai mpaka sasa hivi.
Usijifanye una huruma sana kwa Mbaru kuliko sisi wenyewe. Wewe ni jangili tu. Askari wa pili alikuwa anamjibu vile Derrick kwa kujiamini kweli kweli, na vile vile alikuwa anaonyesha kuyatoa ya moyoni. Maneno hayo yakamfanya Derrick kuwa mpole. Hakuongeza neno la pili zaidi ya kunyamaza kimya tu, lakini licha ukimya kutawala upande wake, kamwe haikuweza kumfanya mwanaume yule aliyempiga mkwara Derrick naye kunyamaza kimya, bali aliendelea tu kuzungumza yake ya moyoni. Na safari hii alikuwa anamwambia kwamba kila baya litakalotokea katika himaya yao, basi yeye ndiye atabeba mzigo wa lawama na pia atawajibishwa kulingana na ukubwa wa tatizo lenyewe litakalokuwa limetokea. Hawa jamani wapumbavu sana hawa. Yaani licha kwamba mimi nawapatia maarifa ya kisasa kabisa katika utengenezaji wa silaha, lakini bado wanashindwa kabisa kunipatia heshima yangu. Wanadharau sana hawa. Itabidi sasa siku moja niwathibitishie kwamba mimi sio kama wao. Mimi nitabaki kwa mimi tu siku zote. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Derrick na kisha kujongea mahali pale ambapo alikuwa ameketi mwanzo akiunda silaha zake. Hivyo sasa ufuaji wa vyuma ulikuwa unaendelea kama mwanzo. Sauti za nyundo zilikuwa zimetamalaki kama kawaida. Upande wake Bwana Sonko alishusha pumzi ndefu. Hakuamini kabisa kama suala hilo lilikuwa limemalizika. Alikuwa anawaza angefanya kitu gani kama ukaguzi wa kumsaka Mbaru ungepitishwa. Lakini pia kijana huyu alikuwa na habari zaidi na kufikiria malkia aliyekuwa kwenye himaya hiyo. Na bahati nzuri alielewa kabisa lugha ambayo walikuwa wanazungumza wale watu. Kwa hivyo karibia kila kitu alikuwa amekisikia na kuelewa. Na sasa kile ambacho alikuwa anangoja alikuwa ni siku ya kesho, ili kusudi amuone huyo malkia ambaye alikuwa anatajwa kwa Malkia Sierra. Asubuhi na mapema kabisa jogoo liliwika kuashiria kwamba kulikuwa kumekucha. Filimbi ililia kuwakusanya askari wote wa kijiji kile, nao walitia wito, ikiwa miongoni mwa askari wale alikuwemo pia mzungu Derrick. Lakini yule askari mwingine ambaye alikuwa anampinga tangu siku ya jana alikuwa anaonekana kumsukuma, na huku alikuwa anadiriki kumwambia kwamba hana hadhi ya kusimama kwenye mstari kwa sababu yeye alikuwa sio askari wa himaya hiyo. Na Derrick hakuwa na pingamizi lolote lile. Alikuwa anakaa kando hadi ya kuwa muda ule ule Malkia Sierra alikuwa anaonekana kutoka ndani ya nyumba yake. Unywele wa singa aliyokuwa nao kichwani mwake ulikuwa unaonekana kupepea vizuri kabisa shauri ya upepo mwanana uliokuwa unavuma alfajiri ile njema. Malkia Sierra aliacha tabasamu muru alipotazama upande wa mkono wake wa kuume. Aliona kulikuwa na silaha nyingi kwelikweli ambazo zilikuwa zimeandaliwa jana. Alitikisa kichwa chake ishara ya kukubali jambo fulani, na sasa paji la uso wake akarudisha kuwatazama askari wale ambao walikuwa wamesimama mbele yake. Alimtizama mmoja baada ya mwingine, lakini mara baada ya kutomwona Mbalu alishtuka. Na ni hapo ndipo sasa alimuita askari mmoja mbele, hali ya kuwa Sonko ambaye alikuwa anaonekana ndani ya vazi ambalo lilikuwa linavaliwa na Mbalu alikuwa anaonekana kuinamisha uso wake chini, na huku kwa mara kadhaa alikuwa anainua uso wake kumtazama Malkia pale mbele. Na sasa tayari alikuwa amejiridhisha kwamba Malkia huyo alikuwa ndio Sarai mwenyewe, ambaye ndio huyo aliyekuwa anatafutwa na Chifu Gato. Hivyo sasa lengo kubwa ambalo lilikuwa limebakia ilikuwa ni kujua namna ya kuweza kuwatoka hao watu ili kusudi aende kutoa taarifa kwa Chifu Gato na kisha akabidhiwe cheo cha kuwa askari msaidizi mara baada ya Bula kama ambavyo alikuwa ameahidiwa. Yule askari aliyetia wito alinongonezwa jambo na Malkia Sierra na kisha akamruhusu kurejea pale kundini ambapo naye alimnongoneza mwenzake. Huyu aliyenongonezwa naye akamnongoneza mwenzake vile vile. Mwendo ulikuwa ni ule ule. Kila mtu aliyekuwa ananongonezwa naye alikuwa anamnongoneza mwenzake. Kitendo hicho sasa kilifanya Sonko kuingiwa na wasiwasi. Pale pale alichomoka kwa kasi ya ajabu kutimua mbio kuzama ndani ya msitu. Malkia alitoa amri afuatwe haraka sana. Ndipo sasa askari watatu walipoamua kulivaa jukumu hilo. Walimfukuza Sonko kwa lengo la kutaka kujua alikuwa ametokea wapi na alikuwa amefuata kitu gani katika ngome yao. Muda mfupi baadaye Sierra alipata kugundua kwamba Mbalu alikuwa amepoteza maisha. Aliumia sana kusema kweli. Alidondosha mpaka machozi kabisa, kwa sababu Mbalu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawaamini sana katika majukumu mbalimbali, hasa yale ya ulinzi katika kuwaongoza wenzake. Alipochunguza mwili wa Mbalu aligundua kwamba alikuwa amenyongwa. Kwa hivyo basi Malkia Sierra alihisi kabisa kwamba ni uzembe uliokithiri ambao huo ndio ulikuwa umefanyika. Kwa sasa wakati wale maaskari watatu walipokuwa wakimfuata Sonko, huku Juma, Malkia Sierra aliamua kuwachukulia hatua askari wake. Aliwazaba makofi mmoja baada ya mwingine.
Malkia huyu alikuwa na bali zaidi na kutishia kuwaua wote kama tu uzembe wa namna kama hiyo utajirudia tena kwa mara nyingine. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, askari wote walishuka chini, walipiga magoti na kisha kumwomba msamaha Malkia Sierra. Waliahidi kutorudia tena uzembe kama ule. Hivyo basi Malkia Sierra aliwasamehe na kisha kutoa amri mbali wazikwe tena kwa heshima kubwa. Maandalizi ya mazishi yalianza mara moja. Muda ule wakati kaburi lilipokuwa linaandaliwa, Mzungu Derrick alimfuata Malkia Sierra kisha kumwambia kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa jana. Ni kama vile Derrick alikuwa anajikosha mbele ya Malkia Sierra, lakini Malkia Sierra hakuwa tayari kusikiliza porojo zake zaidi ya kurejea ndani ambako huku aliketi kwenye kiti chake cha enzi. Mabinti wawili walikuwa wanaonekana kumpepea na kumnyosha viungo vyake. Hali hiyo inafanya Malkia Sierra mawazo kumpeleka mbali mno. Na safari hii alikumbuka namna ambavyo alikuwa anaishi kwa furaha na wazazi wake huko Dar es Salaam, na vile vile alikumbuka jinsi ambavyo alivyowahi kuzama kwenye penzi la kijana Jeff kabla ya ujio wa Bosco, ambaye huyu ndiye aliyempatia hisia zake zote za mapenzi. Hakuwa anasikia chochote wala kuona chochote juu ya Bosco. Licha ya kwamba wazazi wake walikuwa wanampiga vita kijana huyu, lakini yeye kwa upande wake alikuwa anahakikisha Bosco wake hayumbishwi wala kukatishwa tamaa juu ya penzi lao la dhati. Kwa hivyo alikuwa anaona kabisa kwamba msimamo wake leo hii ulikuwa unamfikisha kwenye maisha hayo ya porini, maisha ambayo hajawahi kabisa kuyafikiria hata kidogo katika ubongo wake. Wakati Malkia Sierra yuko katika hali kama hiyo ya mawazo, upande wa pili katika msitu wa Balungu, ndege Songo alikuwa anatua juu ya msalaba ule ambao ulikuwa umewekwa katika kaburi la marehemu Beatrice. Muda mfupi baadaye ndege huyo, huku akiwa anaonekana kuwa na mkufu mdomoni, akaruka kwa mara nyingine tena kisha kuingia ndani ya pango. Yote hayo mzee Komba alikuwa anashuhudia vizuri kabisa. Ilikuwa ni kama miujiza ambayo ilimwacha mdomo wazi kabisa mzee huyo. Kwa akili yake ya kibinadamu alihisi kabisa kwamba mkufu ule utakuwa na jambo ambalo huenda likamsaidia Josh, ambaye huyu hali yake kwa sasa ilikuwa bado ni tete. Kwa sasa mzee Komba aliahirisha safari yake ya kuelekea kijijini Lundu, ambako alikuwa anataka kwenda kwenye miungu kuomba ufumbuzi wa tatizo hilo ambalo alikuwa nalo Josh. Na sasa akarejea kwenye pango kujaribu kile ambacho alikuwa anafikiria katika akili yake. Mara baada ya kufika kwenye pango, alichukua mkufu ule kisha kumvisha Joshi, na ghafla pale pale Joshi alifumbua macho yake. Alinyanyuka na kisha kuketi kana kwamba kuwa mtu ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya dakika moja tu iliyopita. Jambo hilo likamfanya mzee Komba kuachia tabasamu murwa. Aligeuka na kisha kumtazama ndege Songo. Alimtazama kwa jicho la aina yake na kuamini kabisa kwamba huyo ndege alikuwa ni zaidi ya ndege wa maajabu kama sio miujiza. Wakati mzee Komba yupo katika hali kama hiyo ya furaha, kijana Josh alisimama na kisha kutembea kutoka kwenye hilo pango, ambapo nje alikuta umati mkubwa wa wanyama pamoja na ndege bila kusahau wadudu walikuwa wamekusanyika mahali pale. Alistaajabu kweli kweli Josh na kujiuliza sababu gani ambayo imewapelekea viumbe wale wote kukusanyika mahali pale. Songo, kwani kuna habari gani? Alikuwa anauliza vile swali Josh. Punde si punde ndege Songo alitoka ndani ya pango kwa kasi ya ajabu. Alimzunguka Josh zaidi ya mara tatu, ikiwa hiyo yote ni kuonyesha furaha ya kufurahia uzima wa mfalme wao. Raundi ya nne ndege huyo akatua kwenye bega la kushoto la Josh, na katika mboni za macho yake alikuwa na taarifa tata. Josh alimtazama ndege Songo katika mboni za macho yake kwa dhumuni la kutaka kujua ndege huyo alikuwa na taarifa gani leo. Alichokiona katika mboni za macho ya ndege huyo ilikuwa ni taarifa namna vile ambavyo alikuwa amepata ajali mbaya iliyopelekea kuhatarisha maisha yake mara baada ya kuangukiwa na upande wa mti uliokuwa umepasuliwa na radi. Hakuishia kuona tukio hilo tu basi, bali alijiona namna vile ambavyo alikuwa anakimbia ovyo ovyo. Wakati mwingine alikuwa anazungumza peke yake. Hapo ndipo sasa alipokumbuka kwamba wakati anakimbia kuna mtu alikuwa anamfukuzia nyuma, na sio mwingine bali alikuwa ni Beatrice. Kumbukumbu zake zilikuwa na bali zaidi kukumbuka kwamba hata hayo maongezi sio kwamba alikuwa anazungumza mwenyewe, bali kuna mtu pia alikuwa anazungumza naye, na ndiyo huyo Beatrice ambaye alikuwa anamuona, ambaye kwa maisha ya kawaida alishapoteza maisha na alikuwa amezikwa. Kweli kabisa, kila kiumbe kina ujanja wake. Yaani Songo ameshindwa kabisa kunasa taswira ya Beatrice. Alikuwa anawaza pale kijana Josh na kisha kumwachia ndege huyo kwa sababu alikuwa tayari ameshatambua kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta.
Alitoka pale kwenye pango na kisha kujichanganya na viumbe wale ambao walikuwa wamewasili mahali pale. Kitendo hicho kilimfanya Joshua kujisikia furaha kweli kweli. Alikuwa anaona jinsi gani viumbe wale walikuwa wanamjali na kumthamini pia. Baadhi ya wanyama kama vile ngedere pamoja na nyani ama sokwe walikuwa wanaonekana kumpatia matunda mbalimbali Josh. Josh alikuwa anapokea na kisha kung'ata. Alikuwa anatafuna na huku alikuwa anagusa mnyama mmoja baada ya mwingine. Uso wake ulikuwa unaonyesha kujawa na tabasamu bashasha kabisa. Mzee Komba yeye muda wote alikuwa amesimama tu kando akiwa anashangaa jambo hilo. Alikuwa anafurahia tu na huku katika moyo wake alikuwa anajisemea maneno kibao kuhusu Josh. Alidiriki kwenda mbali zaidi na kukiri kabisa kwamba huyo ndio binadamu pekee aliyewahi kuambia kwamba atamiliki na kukitawala kila kiumbe ambacho kiko ndani ama kiko nje ya msitu huu wa Balungu. Na pindi Joshi alipokuwa anaendelea tu kufurahia na wale viumbe, mara ghafla anga likaanza kubadilika. Mawingu mazito angani yalianza kujikusanya na kisha kupeleka giza totoro kuzama. Lilikuwa ni jambo la kutisha kweli kweli. Mzee Komba akarejea pangoni upesi, wakati ule ule wanyama na wadudu sambamba na ndege walikuwa wanasambaratika mahali pale. Muda mfupi baadaye alibaki Joshi peke yake ambaye naye pia alikuwa anatazama kila pande na huku asielewe kabisa kile ambacho kilikuwa kinataka kutokea na kitu gani. Hali ya hewa hiyo haikuweza kabisa kutamalaki mahali hapo pekee, bali ilifika mpaka kwenye vijiji mbalimbali, ambapo kwenye kijiji cha Lundu wakazi wa kijiji hicho walionekana kukimbilia majumbani mwao. Mifugo yao ilikuwa nakimbia huku na kule kukimbia dhahama ambayo hii ilikuwa inaonyesha huenda ikaleta maafa makubwa upande wao. Malkia Sierra naye katika ngome yake alitoka ndani mara baada ya kusikia mayowe nje. Alikuwa ametoka kwenye dimbwi zito kweli kweli la mawazo, na mara moja alitoka nje kwa dhumuni la kutaka kuona ni jambo gani ambalo lilikuwa limetokea huko nje, kiasi kwamba lilikuwa linapelekea watu wake wote kupiga nduru kama vile. Alistuka kweli kweli Malkia Sierra mara baada ya kunyanyua uso wake juu na kuona namna vile ambavyo mawingu yalivyokuwa yanajikusanya kwa kasi ya ajabu. Uwepo wa giza, alikuwa anashangaa kweli kweli, inakuwa vipi giza linakuwepo mchana? Nalo lilimfanya Malkia kuzidi kustaajabu. Mara radi ikaanza kupiga. Mti ambao ulikuwa nje ya nyumba yake ulikauka pale pale kwa sekunde chache tu, na hivyo Sierra alijua fika kabisa kwamba dalili hiyo kama sio ya kawaida. Kwa hivyo basi akawaamrisha watu wake wajifungie majumbani mwao na kisha naye akarejea ndani na kufunga mlango. Muda mfupi tu baadaye hakukuwa na mtu wala kiumbe kingine chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye himaya yake. Wote walikuwa wamejifungia ndani. Tukielekea sasa upande wa pili katika himaya ya Chifu Zuma, hali hiyo ya kutisha ilikuwa inaendelea na huku alikuwa anaonekana kutembea kuelekea nyumbani kwa mtaalamu Mzee Kobe. Siku hiyo aliambatana na vijakazi wake wawili tofauti na hapo mwanzo siku ya jana ambapo alikwenda na kijakazi mmoja. Alipofika nyumbani kwake hakumkuta mtu yote ule nje. Zaidi ya mlango wa nyumba yake ulikuwa umefungwa. Atakuwa ameelekea wapi huyu mzee? Alikuwa anajiuliza vile maswali Chifu Zuma, na kisha alitoa amri kwa kijakazi wake mmoja aende kubisha hodi. Ni kweli kabisa alifanya kama hivyo, ambapo alibisha hodi zaidi ya mara tatu, na mwisho wa siku mara baada ya kuona kwamba mlango haufunguliwi, kijakazi huyu alisukuma mlango huo nao ukafunguka. Vipi, kulikoni tena? Chifu Zuma alikuwa anauliza bado kwa mashaka. Kijakazi wake ambaye alionekana kuduaa alimuonyesha ishara kwamba mtaalamu Mzee Kobe alikuwa ameaga dunia. Taarifa hizo kusema kweli kabisa zilimshtua sana Chifu Zuma. Alikuwa anajiuliza maswali, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea umauti wa Mzee Kobe, ambaye kimsingi alikuwa anamtegemea kwamba amfanyie makeke ili kusudi kugundua kwa undani zaidi Adama alikuwa ni nani hasa, mpaka aseme kwamba alishawahi kuishi kabla ya kuishi. Kusema kweli kabisa machozi alikuwa anamtoka Chifu Zuma. Kifo cha Mzee Kobe, mtaalamu wake huyu, kilikuwa kimeugusa moyo wake kwa asilimia kubwa, kwa sababu aliona kabisa kwamba itamlazimu kuendelea kubaki na kitendawili hicho mpaka pale ambapo atakapompata mtaalamu mwingine ambaye huyu ataweza kumtegulia. Machozi yake yaliwafanya vijakazi wake kuingiwa na imani. Walikuwa wanamuonea huruma kweli kweli chifu wao. Ndipo sasa mmoja akajitokeza na kisha kumtia moyo. Alikwenda mbali zaidi kumwambia kwamba kuna mtaalamu mwingine ambaye huyu anaweza kumsaidia hilo tatizo lake. Yuko wapi huyo mtaalamu?
Alikuwa anauliza vile swali Chifu Zuma, na huku alikuwa na shauku ya kutaka kujua mahali alipo mganga huyo ni wapi. Lakini yuko mbali sana mtukufu chifu, na mpaka kufika huko inahitaji siku 7 kwa njia ya maji. Alikuwa anajibu vile kijakazi huyo. Hata kama ingekuwa inachukua siku 100, nahitaji mtaalamu huyo aletwe mahali hapa haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anazungumza vile Chifu Zuma kwa hasira na ghadhabu kubwa. Muda ule ule bado hali ya hewa ile ya kutisha ilikuwa inaendelea tu. Giza lilikuwa linazidi kutanda mchana kweupe. Pasipokuwa na uoga, Chifu Zuma pamoja na vijakazi wake waliondoka nyumbani hapo kwa mtaalamu Mzee Kobe, na sasa walikuwa wanarejea kule kwenye ngome yao, na huku kichwani mwake Chifu Zuma alikuwa anafikiria namna gani atakavyoweza kufanikiwa kumpata mtaalamu huyo na ni lini safari ianze. Nampenda sana malkia wangu Adama, na nipo tayari kwa hali na mali kuhakikisha kwamba najua undani wa siri ambayo imejificha katika maisha yake, na kama ni miongoni mwa roho ambayo imetokea kwenye msitu wa Balungu, basi nitafanya kila ambalo linawezekana awe binadamu wa kawaida ili kusudi mapenzi yetu yapate kuendelea daima. Nakupenda sana mke wangu Adama, wewe ndio kipenzi cha moyo wangu mimi. Alikuwa anajisemea vile tu Chifu Zuma, na huku alikuwa anatembea kuelekea nyumbani kwake, hali ya kuwa radi pamoja na ngurumo zilikuwa zinaonekana kuendelea kuchachama zaidi. Kufumba na kufumbua, ghafla radi ikampiga kijakazi wake mmoja. Lilisikika yowe pekee ambalo hata hivyo nalo alilitoa mara moja tu basi. Chifu Zuma alistuka kweli kweli. Aligeuka nyuma ili kusudi kuona ni kijakazi wake upi ambaye alikuwa amepigwa na radi. Je, ni yule ambaye alikuwa amemwahidi kwamba atamletea mtaalamu mwingine, ama alikuwa ni kijakazi yule mwingine? Wakati hilo linajiri huko kwa Chifu Zuma, huku upande wa pili sasa mambo ndani ya msitu baina ya watu wale wa Malkia Sierra pamoja na kijana Sonko, maajabu ya kushangaza bado yalikuwa yanaendelea. Na sasa miongoni mwa wale askari watatu walioteuliwa kumfuata Sonko, alikuwa amebaki mmoja tu. Wawili walikuwa wameshakufa kwa kupigwa na radi, na huku askari mmoja pamoja na Sonko mwenyewe wao walikuwa wanaishiwa kujeruhiwa, ingawa majeraha yao kamwe hayakuweza kabisa kuwafanya kushindwa kutafutana. Askari huyo kutoka kwa Malkia Sierra alipania kumuua kabisa Sonko. Wakati huo Sonko mwenyewe pia naye hesabu zake ambazo alikuwa anapangilia kichwani mwake ilikuwa ni kumvuta eneo tulivu kabisa jamaa huyo ili kusudi amfanyie mafia kama ambao alikuwa amemfanyia Mbalo usiku wa jana. Lakini wakati anafikiria kufanya jambo kama hilo, kwa mara nyingine tena radi zikalindima na kumaliza kabisa askari huyo kutoka kwenye himaya ya Malkia Sierra. Kwa sasa miongoni mwa askari wale watatu hakuwa amepona hata askari mmoja. Katika upande wake kijana wetu Joshi, mambo yalikuwa sio mambo ndani ya msitu wa Balungu. Namna hali ya hewa ilivyokuwa ni mara mbili ya vile ambavyo ilikuwa inaonekana nje ya msitu ule. Kila sekunde iliyokuwa na kwenda mbele, miale ya radi ilikuwa inazidi kumulika. Ngurumo nazo pia zilikuwa zinapanza na kumfanya kijana wetu Joshi kupigwa na bumbuazi hata asielewe kabisa hili wala lile. Na baadaye kidogo, katika hilo wingu dogo jeusi angani, ilionekana taswira ya mtu ambaye alikuwa na vichwa vitatu. Mtu huyu alipaza sauti kubwa kumwita Joshi. Joshi aligeuka kutazama kule ambako ilikuwa inatokea sauti ile, na pale pale sasa ile taswira iliyokuwa na vichwa vitatu ilifunua mdomo wake na kitu fulani kidogo ambacho kilikuwa kinafanana na puto kilitokea. Moja kwa moja pale pale kilikwenda kumwingia Joshi kupitia kwenye tundu moja la pua yake. Alipiga chafya mfululizo. Dakika chache baadaye akarejea kwenye hali yake ya kawaida. Taswira ile ya ajabu nayo ilitoweka, hali ya kuwa hali ya hewa ya kutisha iliyokuwa imetamalaki angani nayo pia ilipotea kimaajabu. Jua likawaka kama mwanzo, ndege wakaanza kuruka huku na kule, wanyama nao wakajitokeza kwenye maficho yao ambayo walikuwa wamejificha kwa muda mara baada ya kutokea ile hali ambayo haikuwa ya kawaida kabisa. Mzee Komba naye hakuwa nyuma kujitokeza kutokea kwenye pango. Alijitokeza na kisha kumwambia Joshi kwamba aende Lundu kuwaokoa watu ambao walikuwa wanazidi kuteketea. Ajabu ni kwamba safari hii Joshi alielewa lugha ile ambayo Mzee Komba alikuwa anazungumza, ambapo ilikuwa na tofauti na mwanzo kabisa. Alikuwa haelewi kabisa chochote ambacho Mzee Komba alikuwa anazungumza. Gato ni nani katika kijiji cha Lundu? Alikuwa anauliza pale swali Joshi kwa hasira kweli kweli. Ajabu ni kwamba Joshi alikuwa anazungumza lugha ile ile ambayo wanazungumza wakazi wa kijiji kile cha Lundu.
Na kabla mzee Komba hajaanza kumwelezea wasifu wa Chifu Gato ambaye alikuwa ni mtawala wa kijiji cha Lundu pamoja na mambo yake ambayo alikuwa anayafanya, kijana Joshi alikumbuka kuna jambo ambalo alikuwa anatakiwa kulitekeleza kwanza kabla ya kuanza kumshughulikia huyo Chifu Gato. Jambo hilo sio jingine bali ilikuwa na kufukua kaburi lile la marehemu Beatrice, binti ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu na Malkia Adama, mke wa Chifu Zuma. Tukielekea sasa kule katika ngome ya Chifu Zuma, askari yule ambaye alikuwa amepigwa na radi sio yule ambaye alikuwa amemwambia Chifu Zuma kwamba ataenda kumfuata mtaalamu atakayemsaidia kutegua kitendawili ambacho kilikuwa kimegubika akili yake, bali aliyepigwa na radi alikuwa ni yule askari mwingine wa pili. Chifu Zuma alishusha pumzi ndefu kwanza, alimtazama yule askari wa pili na kisha kutabasamu, ambapo naye askari yule alilijibu tabasamu la chifu huyo. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Nyumba ambazo zilikuwa zimefungwa zilifunguliwa milango yao. Watu kadha wa kadha wakaanza kuchomoza kwenye vijumba vyao. Ni baada ya hali ya hewa kurudi kuwa fresh kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Wanyama wa kufugwa walitoka kwenye mazizi yao, lakini pia wale ndege wa kufugwa nao walitoka kwenye mabanda yao na walianza kuzurura huko na kule. Jua kali likaangaza kila upande kana kwamba hakukuwa na giza lolote ambalo lilikuwa limetokea muda mfupi uliopita. Kusema kweli kabisa, tangu nazaliwa sijawahi kabisa kukutana na hali tata kama hii. Lakini hapa ilishawahi kutokea mara moja. Lakini wakati huo ulikuwa bado mdogo sana. Ila kipindi kile hali ilikuwa ni mbaya zaidi ya leo. Tetemeko kubwa liliibuka, vimbunga vya hapa na pale vikarindima pia, na zaidi maji yote ya kijiji chetu yaligeuka kuwa damu. Ishara hiyo ya kushangaza iliwastua sana wakazi wote wa kijiji chetu. Mtaalamu mzee Kobe kwa wakati ule alikuwa bado kijana mdogo tu, na ndio kwanza alikuwa amerithi mikoba kutoka kwa babu yake marehemu mzee Hembo. Alikuwa na moto wa kuotea mbali mzee huyo, na ndiye aliyetuambia maana halisi ya dhoruba ile. Alisema maana yake ni nini? Kobe alituambia kwamba kuna mtoto ambaye anazaliwa katika msitu ule wa Balungu, na mtoto huyu atakuwa na nguvu nyingi sana ambazo zitamfanya aweze kuangusha kila tawala iliyoko nje ya msitu wa Balungu. Kwa sasa nataka kusema kwamba dalili hii ya pili maana yake huyo mtoto amekufa ama kutakuwa na kitu gani ambacho kimeibuka? Kusema kweli kabisa sijajua. Lakini kinachotakiwa hapa kufanywa ni kwamba sisi wazee wa kijiji tuchukue jukumu la kumfuata mzee Kobe ili kusudi atupatie tafsiri halisi juu ya hiki ambacho kilichotokea muda mfupi uliopita. Lakini mbona mzee Kobe ameshafariki? Alizungumza pale Chifu Zuma wakati maongezi kati yake na mmoja kati ya wazee wa kijiji hicho waliokutana yakiwa yanaendelea ili kusudi kujadili mustakabali wa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa sasa taarifa ya kuhusu kifo cha mzee Kobe iliweza kuwastua kweli kweli wazee wote waliokuwepo mahali pale. Walijua fika kabisa kwamba uwepo wa mzee yule ni kama nabii katika upande wao, kwa sababu hakuna mtaalamu mwingine anayeweza kuwadadavulia mambo magumu ambayo yalikuwa yanatokea, mambo ya utabiri na hata tafsiri mbalimbali za ndoto. Majonzi makubwa yalitawala mahala pale, na sio kwa wazee hao tu basi, bali mpaka kwa Chifu Zuma mwenyewe. Naye alikuwa amepigwa na wimbi kubwa kweli kweli la mawazo mara baada ya kifo cha mzee Kobe. Muda mfupi baadaye, Chifu Zuma alipaza sauti kumuita askari yule ambaye alikuwa anadai kwamba alikuwa anamjua mtaalamu mwingine, naye alitia wito. Ilibidi sasa Chifu Zuma kuelekeza kile ambacho alijadili na askari wake wakati ule walipokuta mzee Kobe alikuwa ameaga dunia. Wazee hao kila mmoja alimtazama askari huyo na huku alikuwa anatikisa vichwa vyao kwa kukubali jambo hilo. Askari huyo alikuwa anaitwa Ndodi. Basi hii imekuwa ni habari njema sana katika upande wetu. Hatuna budi kumpeleka kwenye tambiko kabla hajaanza safari ili kusudi safari yake iweze kuwa yenye mafanikio kwenda kumleta mtaalamu huyo. Mzee mmoja alitoa wazo hilo, nao sasa wote kwa pamoja waliliafiki, na kikao hicho kidogo cha dharura kilikuwa kimeisha hapo. Washauri wa Chifu Zuma ambao ndio hao wazee wa kijiji, kila mtu akarejea nyumbani kwake, na yule askari naye akaendelea tu na majukumu yake ya kiulinzi. Wakati huo Chifu Zuma naye alikuwa anaingia ndani kumwona mke wake Adama ambaye bado alikuwa anamtilia mashaka. Zuma. Mara tu baada ya Chifu Zuma kuingia ndani, Adama alinyanyuka kitandani na kisha kumwita mumewe. Chifu Zuma hakuitika.
zaidi ya kumtazama tu Adama usoni. Muda ule ule Adama aliongeza kuzungumza. Unaonyesha wazi kabisa kwamba hauko sawa kiakili. Umejuaje kama siko sawa? Zuma alikuwa anamuuliza vile swali Adama kwa taharuki kubwa katika moyo wake. Nimejua tu kwamba hauko sawa kwa sababu niko na vitu ambavyo vinaniongoza kichwani mwangu. Pole sana kwa msiba. Alikuwa anazungumza vile Adama na kisha kuachia tabasamu murwa kabisa ambalo hili halikudumu hata kwa sekunde 5. Kitendo hicho kusema kweli kabisa kilimfanya Chifu Zuma kuzidi kupigwa bumbuazi, na alikuwa anashindwa kabisa kumwelewa huyu mke wake. Aliendelea kumtazama tu kwa macho ya walakini, na baadaye aliingiwa na roho ya ujasiri na kisha kumvagaa. Akamkaba shingoni na huku alikuwa anamtaka aseme ukweli wa yeye ni nani. Adama mara baada ya kukabwa alikuwa anarusha viungo vya mwili wake huku na kule. Mwisho wa siku aliachiwa, alikuwa mara tatu mfululizo, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Kijasho chembamba nacho kilikuwa kinaonyesha kumbubujika. Unataka kuniua Zuma? Alikuwa anafoka vile binti huyo kwa hasira na ghadhabu ya hali ya juu kabisa. Niue tu basi ili kusudi nirejee nilikotoka. Niue tafadhali, niue kama kweli wewe ni mwanaume. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile Adama, na huku machozi alikuwa anamtoka, lakini Chifu Zuma hakumfanya kitendo kingine chochote zaidi ya kuishia kumwangalia tu. Si una nguvu za kuniua wewe? Basi tarajia kukabiliana na mwanaume zaidi yako, ili kusudi tuone huo ubabe wako kwangu utaishia wapi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Adama. Hapo sasa Chifu Zuma alihisi kuchafukwa na roho. Alivaa ujasiri mkubwa na kisha kumpiga makofi ya usoni na kisha kupelekea Adama kuanguka chini. Pale pale alipoteza fahamu. Lakini mwamba hakujali. Alitoka ndani upesi na kisha kuelekea kwa mshauri wake mkuu ambaye ndiye mzee kuliko wale wazee wengine. Ujio wake ulimshtua kweli kweli mzee huyo, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kile kikao kifupi ambacho kilikuwa kimepita tayari kila kitu alikuwa ameshakimaliza kuzungumza. Kwa hivyo sasa kitendo cha Chifu Zuma kumjia kwa kasi nyumbani kwake kama hivi kilimfanya ajiulize kulikuwa na jambo gani jingine ambalo lilikuwa limezuka. Nahitaji kujua mzee, huyo binti ambaye naishi naye mimi, ambaye kwangu ni kama malkia, ni nani haswa? Chifu Zuma alikuwa anauliza vile swali. Ni kitu gani hasa ambacho nahitaji kujua chifu? Mzee huyu aliuliza vile naye swali. Nahitaji kujua historia yake ya maisha. Chifu Zuma alijibu vile kwa mkato. Wakati wa mzee huyu alikuwa anashusha pumzi ndefu kwanza na kisha alizungumza. Hongera sana chifu kwa kutaka kujua undani wa maisha ya yule binti ambaye ni malkia. Jina lake anaitwa Adama. Ingawaje kiukweli hilo sio jina lake halisi kama wengi wanavyodhania. Kwa mara nyingine tena mfululizo mzee huyu alishusha pumzi ndefu na kisha alianza kusimulia namna Adama alivyopatikana. Wakati huku Chifu Zuma anapata historia ya malkia wake Adama ama mke wake, huku upande wa pili Joshi alikuwa anapuliza mluzi. Ghafla jopo la nguruwe pori wasiopungua 6 lilifika mahali pale alipokuwa amesimama yeye. Wanyama hao wote walimzunguka kwa fujo na kisha kutulia mbele yake. Kijana huyu aliacha tabasamu bashasha na kisha akanyosha kidole kule ambako kulikuwa na kaburi la marehemu Beatrice. Wanyama wale walielewa kile ambacho Joshi alikuwa anamaanisha. Kwa sasa kwa kasi walilifuata kaburi hilo na kisha kulifukua kwa kutumia pua zao ambazo Muumba alizibariki ugumu usiokuwa na kifani. Mzee Komba yeye alikuwa pembeni akiwa anatazama mambo vile ambavyo alikuwa anakwenda. Upande wake ilikuwa ni kama burudani tosha isiyoisha hamu kabisa. Alikuwa anafurahia sana kuona ushirikiano ule, na hivyo ndivyo alivyokuwa anaendelea kusadiki kwamba kijana huyo ndiyo aliyetabiriwa na miungu yao ya kwamba ndiye atakayemtoa Gato kwenye kijiji chao. Vile vile ndiye ambaye atakuja kutawala viumbe vyote vilivyo hai, navyo vitamtii bila shaka yote ile. Hatimaye sasa nguruwe pori wale walimaliza kazi yao ya kufukua lile kaburi, na hapo sasa Josh alisogea kwenye kaburi lile ambalo alikuwa amemzika Beatrice kwa miaka mingi iliyopita. Ajabu ni kwamba hakukuta kiashiria chochote kile ambacho kingeonyesha uwepo wa mwili wa Beatrice. Hakukuwa na mfupa wa kiungo chochote cha mwili wake, hata fuvu la kichwa chake pia alikuwepo. Josh alistaajabu mno. Muda ule ule alimuita Ndege Songo, na siku hiyo hakwenda kokote kunasa taarifa. Kwa valiti wito wake haraka sana vile ambavyo ilikuwa inawezekana. Songo, bila shaka unakumbuka vizuri kabisa kuhusu kifo cha huyo saiba wetu Beatrice.
Aliuawa na wale washenzi ambao ni magaidi. Na vile nakumbuka uliwahi kuniletea taarifa kuhusu uwepo wa binti aliyefanana kabisa na Beatrice. Kwa hivyo kwa kushirikiana na mwenzako utaongoza njia unaipeleke huku ambako ulimuona huyo binti aliyekuwa anafanana kabisa na Beatrice. Alikuwa anazungumza pale Joshi na kisha kupiga mluzi wa tofauti na ule ambao alikuwa ameupiga mwanzo kuwaita wale nguruwe. Dakika chache baadaye yule ndege mkubwa alitua. Mzee Komba alipotupa macho yake kumtazama, aliogopa kweli kweli kiasi kwamba aliamua kurejea nyuma hatua mbili. Alikuwa anahisi labda pengine ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota kumuona ndege mkubwa kama huyo kwa uwazi kabisa. Achilia mbali siku ile ambayo alimuona kwa msaada wa mwanga wa radi ambao huu ulikuwa unamulika kila baada ya dakika 3 ama 4. Safari hii anapata kumuona kwa uzuri kabisa ndege huyo, na tena ilikuwa ni mchana kweupe kabisa. Kusema kweli kabisa siamini macho yangu. Alikuwa anawaza pale mzee huyu, na huku alikuwa na hema haraka haraka sambamba na kuishika vyema rupia yake ambayo ndio msaada wake mkubwa ambao unamfanya aendelee kutamba ndani ya msitu huo wa hatari bila kudhurika. Lakini wakati mzee huyu alipokuwa na hofu, hali ilikuwa tofauti kabisa kwa kijana Joshi. Yeye aliacha tabasamu na kisha kumfuata ndege ule, na huku begani mwake alikuwa ametulia ndege Songo ambaye huyu alikuwa na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba Joshi alikuwa anapata kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya msitu wa Balungu. Alipomfikia ndege huyu alizungumza. Kaburi lake liko wazi. Hakuna mfupa wote ule ndani ya kaburi. Kwa maana hiyo ni kwamba Beatrice hakuzikwa. Alikuwa anazungumza pale Joshi. Ndege yule mkubwa alikunja miguu yake akionyesha kumtii Joshi. Muda ule ule kijana huyu aliendelea kuzungumza. Wewe ni mkubwa zaidi kuliko Songo. Lakini katika hili hebu tuweke ukubwa pembeni. Utamfuata Songo nyuma mpaka mwisho wa safari akupeleke wapi aliko Beatrice. Kuna mahali ameonekana binti ambaye anafanana kabisa na Beatrice. Kwa hivyo nahitaji kwenda kudhibitisha kama ni yeye ama sio yeye. Na kama atakuwa ni yeye, basi nitahitaji kujua yule aliyekufa alikuwa ni nani. Mara baada ya Joshi kuzungumza hivyo, sasa upesi akamdandia ndege huyo tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea kule ambako alikuwa ameonekana binti ambaye alikuwa amefanana kabisa na marehemu Beatrice. Binti huyo sio mwingine bali alikuwa ni Adama, malkia wa ngome ile ambayo ilikuwa chini ya Chifu Zuma, ambaye bado alikuwa na haha kumjua mke wake kiundani zaidi kwamba ni nani. Na leo hii alikuwa amemfuata mshauri wake mkuu ili kusudi ampatie historia fupi ya Adama, binti ambaye sio mzawa wa himaya hiyo. Tukielekea sasa huko Dar es Salaam, Tanzania, mke wa Bwana Hashimu anaamua kufunga safari kumfuata usaiba wake nyumbani kwake. Ilikuwa ni mara baada ya safari yao ya mwanzo ambayo alikuwa amepanga kuingia dosari. Kwa sasa dhumuni la kumfuata siku ya leo ilikuwa ni kumwomba ili kusudi waende kwa mtaalamu Mzee Kandoro ili kusudi amsaidie kujua sehemu aliyopo mwanae Fatuma ni wapi. Lakini pia lengo la pili lilikuwa ni kutaka kujua kama binti yake wakati ule alizama kwenye penzi la kijana wa kawaida ama alikuwa ni mmoja kati ya wale watu wanaosadikika kwamba sio binadamu wa kawaida. Safari ilikuwa ni ndefu kiasi chake. Foleni za hapa na pale ziliweza kupelekea kuchelewa kufika huko ambako alikuwa anakwenda, japo alikuwa anatumia gari lake binafsi. Bwana, kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Tutaanzia hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mrs. Hashimu anamfuata shoga yake ili waelekee kwa mganga ambaye huyo wanaamini kabisa kwamba atatoa majibu ya wapi Fatuma alipo. Kweli alikuwa amekufa ama hakuwa amekufa? Mimi naitwa Felix.